Tunapozungumza habari ya nchi yetu, tusisahau kwamba hawa maaskari hawa kwa miaka 5 pamoja na wafanyakazi wengine wa serikali na wa sekta binafsi hawajaongezewa mishahara hata kidogo, kinyume kabisa na sheria za kazi za nchi hii. Naomba niwaahidi askari wangu, wafanyakazi wa umma wa nchi hii na wafanyakazi wa nchi hii kwa ujumla, tukipata dhamana mwezi wa 10 mwaka huu, tutabadilisha huu utaratibu ambao umekuwepo kwa miaka 5 sasa wa kuacha wafanyakazi wa nchi yetu bila nyongeza za mishahara ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania zilizopo. Hatuzungumzi kutunga sheria mpya, tunazungumza kutekeleza sheria zilizopo zinazosema wafanyakazi lazima waongezewe mishahara kulingana na ughali wa maisha. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu wa Morogoro, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, Morogoro ni mojawapo ya miji ya kihistoria ya viwanda katika nchi hii. Ukiachilia Dar es Salaam, Tanga na Mwanza na Arusha, mji uliokuwa unafuata kwa viwanda katika nchi hii ni mji wa Morogoro. Viwanda vya tumbaku, viwanda vya ngozi, viwanda vya sukari na viwanda vingine vingi. Mji huu ulikuwa ni mji mkubwa wa viwanda. Leo hii viwanda Morogoro, Tanga, Arusha, kila mahali. Uchumi wetu umeanguka kwa sababu sekta ya viwanda iliyokuwa inaajiri maelfu na maelfu na maelfu ya watu wetu imezorota au imeanguka kabisa. Miaka 5 iliyopita tuliahidiwa Tanzania ya viwanda, mnakumbuka? Baadaye tukaambiwa kumbe viwanda ni cherehani 4. Kama kipimo cha viwanda ni cherehani 4, basi nchi hii ina viwanda vingi sana. Lakini nyie watu wa Morogoro mnafahamu viwanda maana yake nini? Viwanda maana yake ni kiwanda kikubwa cha tumbaku katika Afrika Mashariki ambacho kimefungwa kwa miaka 2 na ushee sasa hivi. Viwanda maana yake ni viwanda vikubwa vya miwa ambavyo sasa vinayumba kwa sababu ya sera za hovyo za kiuchumi za hawa wanaojiita hapa kazi tu. Ndugu zangu, ni hivi, viwanda huwa vinajengwa na huwa vinakufa sio kwa sababu ya amri ya Mungu. Vinainuka na kufa kwa sababu ya matendo ya serikali. Ukiwa na serikali ambayo inakusanya kodi, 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 muda wote ni kodi, unaua viwanda, unaua biashara, unaua kila kitu. TRA, mamlaka ya mapato ya nchi hii, ndiyo ambayo inaua viwanda na biashara sasa katika nchi hii. Wafanyabiashara na wenye viwanda wamebambikizwa makodi makubwa yasiyolipika, na kwa sababu hayalipiki wanalazimika kufunga viwanda vyao, au mara nyingi wanafilisiwa, wanashtakiwa makosa makubwa ya ajabu ajabu, mradi tu ni unyang'anyi kwenda wanaimbaga mbele kwa mbele, ni unyang'anyi mbele kwa mbele. Sasa tutakaposhika madaraka mwezi wa 10, ndugu zangu wa Morogoro, utaratibu huu wa unyang'anyi wa kodi, kutumia TRA kuumiza uchumi badala ya kujenga uchumi, sisi tutakomesha. Na tutakomeshaje? Ni muhimu watu wafahamu. Mfumo wetu wa kodi unamruhusu afisa wa TRA kupanga kodi anavyotaka yeye.
Na akikupangia huna chochote cha kumfanya, huna popote pa kwenda. Ukienda kwenye mahakama ya kodi unaambiwa lipa nusu ya uliopangiwa kwanza ndio uingie mahakamani. Matokeo yake ni kwamba wanaotajirika na mfumo huu wa kodi ni maafisa wa kusanya kodi. Wanaoumia na mfumo huu wa kodi ni wafanyabiashara, wenye viwanda na baadaye kila mtu, kwa sababu viwanda vikianguka, biashara.